Mechi ambazo blaza, mimi nakuhakikishia hizi mechi nne Simba ambazo amekewa hizi nne tupo hapa kama zitachezwa. Mwalimu sitegemei kama ataingia na kikosi kizima kile kile ambacho yeye anategemea ni first yangu 11. Kuna baadhi ya wachezaji wataanza kutengeneza uti wa mgongo, kutengeneza balance ya timu. Mimi nakwambia Simba tarehe 11 hawezi kucheza. Kwa sababu ina maana akicheza tarehe 11 bado siku 5 yeye za kucheza uwanjani. Sijawahi kuona kwenye ligi yetu Simba acheze mechi tarehe siku 5 mbele ana mechi. Tulishazoeshwa hivyo. Kwa hiyo lazima wadeke. Kwa hiyo ukiangalia Simba lazima awe na muda kujiandaa. Either Simba lazima aende Morocco mapema au aende kwenye siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo yote yanawezekana. Ni jinsi gani ambavyo management au benchi la ufundi watakapokuwa wanahitaji timu kwa wakati gani.
Dhidi ya Mashujaa kutokea kule Kigoma wakicheza pale katika uwanja wa KMC Complex. Simba ana michezo minne katika siku 11 akirudi kuvitafuna vipolo vyake. Ugumu utakuwa wapi kwa wekundu wa Msimbazi katika vipolo hivyo ndani ya siku chache?
Ni mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia plani ya kocha ndo tunakuja kwenye lugha moja kwamba lazima klabu iwe na kikosi kipana. Haya ndo maana yake halisi kwamba mwalimu sitegemei kama ataingia na kikosi kizima kile kile ambacho yeye anategemea ni first yangu 11. Kuna baadhi ya wachezaji wataanza kutengeneza uti wa mgongo, kutengeneza balance ya timu, lakini kuna wengine wataweza kupata nafasi. Lazima, yani piga huo lazima afanye rotation ya kikosi. Japo kuna wachezaji ambao piga huo hawawezi kukosekana kwenye kikosi ili kutengeneza balance ya timu, kwa sababu ligi ya ndani na ligi ya nje ni vitu viwili tofauti. Tayari tuna mazoea. Tukiangalia kwenye mzunguko wa kwanza, Mashujaa jinsi walivyoisumbua Simba kuja kupata goli la jioni, Stephen Mukwala dakika ya jioni, tulipata shida sana jinsi gani ambavyo waliweza ku maintain ile game, waliweza kuwazoea Simba mpaka dakika ya 90, dakika za jioni kabisa tunapata goli ya kutoka na point 3 ndani ya Lake Tanganyika. Kwa hiyo angalia jinsi gani wameahidiwa milioni 100 endapo watapata ushindi. Na sidhani ni ushindi tu, hata wakipata sare pia wana chochote kitu. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa vipolo vya Simba ni vigumu mno. Kwa hiyo management ya Simba, benchi la ufundi, wachezaji lazima wakae, yani watengeneze mentality kichwani kwamba tunaenda pia kwenye fainali ya ligi yetu. Wasiingie kwa mazoea. Kile walichokipata shirikisho wasikilete, yani wafanye kama wapo neutral. Hakuna kitu ambacho kimetokea. Turudi uwanjani tuangalie kule shirikisho tumekwenda kwa sababu ya ligi yetu. Tufanye, tutafute kitu turudi tena kule. Pasipo kujua kichwani kwao wabebe kitu gani kwamba tupo fainali. Wasahau kabisa shirikisho, kwa sababu hii ligi tunahitaji kupata pointi 3 kila mechi ili viporo vyetu tukila vizuri. Tuwaangalie bodi ya ligi na TFF wana nini cha kutuambia kuhusu dabi.
Bado dabi ndio itaamua.
Yep. Ila mimi naamini Fadlu Davids ndo mwenye judgment ya mchezaji gani aende naye kutengeneza balance ya timu, kuhakikisha timu inapata matokeo, na huku akiwa anafanya rotation ya wachezaji baadhi ambao anaamini hawa wataenda kunipa matokeo. Mimi naamini tuna kocha mzuri sana ambaye anaweza kubadilisha matokeo kwa wakati wowote. Fadlu Davids ninamwamini na ana maana management wanamwamini, na hali kadhalika analiongoza benchi la ufundi kuweza kuipa Simba matokeo, kuhakikisha kwenye hizi mechi 4 kabla ya kwenda tarehe 17 kwenda kwenye mechi yetu ya mkondo wa kwanza wa fainali, ili tuweze kufanya vizuri katika ligi ya ndani.
Kwa hizi siku 10 Samu, naiona Simba katika huo muda kuweza kumaintain mechi zote 4 ambazo ni ngumu. JKT Tanzania wapo, Pamba wapo ambao wako kule chini kwenye hatari ya kushuka, lakini ukiangalia pia na KMC wapo wana hatari pia ya kushuka katika mkondo wa Simba hizi mechi 4. Huu siku 10 zinatosha kweli kwa Simba kupata matokeo katika mechi zote hizo?
Ya, kwa sababu ukiangalia kuna muda tarehe 2 kesho Simba anacheza na Mashujaa, tarehe 5 anacheza na Pamba. Kwa hiyo ukiangalia ni baada ya siku 3 au ndani ya masaa 72, kisheria si yapo, 72 yapo. Kwa hiyo ina maana kikanuni ni kawaida lazima uingize timu uwanjani. Hakuna Kuonewa mtu hapo. Utaratibu umefuatwa kulingana kitaratibu. Ligi ilikuwa inatakiwa ishe tarehe 25 mwezi wa 5.
Mwezi huu wa 5.
Kwa ukiangalia ratiba kwanza, tayari Simba mwenyewe ndo ameenda kuvuruga ratiba zote za bodi ya ligi. Ligi ya NBC ilikuwa inatakiwa ishe tarehe 25 mwezi wa 5. Simba ilikuwa inatakiwa tarehe 18 acheze na Singida Black Stars kwenda kumpata mshindi, mtu ambaye ataingia fainali. Fainali yake ilikuwa inatakiwa ichezwe tarehe 30 ya mwezi wa 5. Sasa umeona mambo yalivyopandana hapo. Ina maana Simba na Singida hawawezi kucheza hiyo mechi.
Yaani unamaanisha finali ya CRDB Federation Cup.
CRDB ilikuwa inatakiwa fainali ichezwe tarehe 30 ya mwezi wa 5. Ina maana Simba na Singida ilikuwa inatakiwa wanatafutwa mshindi atakaye kwenda fainali tarehe 30. Sasa mpaka sasa hivi Simba tarehe 17 yupo Morocco na Berkane. Haiwezekani tarehe 18 Simba acheze. Kwanza hata nchini atakuwa bado hajarudi. Kwa hiyo ina maana hiyo mechi automatically imeota mbawa. Kwa hiyo ukiangalia fainali ya CRB haiwezi kuisha tarehe 30. Tayari muda hautoshi. Kwa hata huu muda ambao Simba amepangiwa viporo vya karibu, kuna vingine havitochezwa.
Vingine havitochezwa na vimeshapangwa.
Naam. Iko hivi. Mimi nakwambia shika hii. Kwa sababu Simba tarehe 11 anatakiwa acheze. Sidhani hiyo mechi kama itachezwa.
Kwa nini?
Mimi nahisi kwa sababu majukumu aliyokuwa nayo Simba, anaweza akatoa option, akatoa excuse, akasikilizwa. Yupo kitaifa zaidi. Na haya yote ambayo yanaongeleka inaweza ikaja ikatokea kweli na watu wasishangae. Sababu tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11. Kwa hiyo ukiangalia Simba lazima awe na muda kujiandaa. Either Simba lazima aende Morocco mapema au aende kwenye siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo yote yanawezekana. Ni jinsi gani ambavyo management au benchi la ufundi watakapokuwa wanahitaji timu kwa wakati gani na mpinzani ambao Simba anakwenda kukutana nao kwenye kombe la shirikisho fainali. Kwa hiyo lazima wasikilizwe. Kwa hiyo mimi siamini kama mechi zote sasa zikachezwa kwa wakati. Mimi nipo, ifiche hii hapa. Tutakuja kunitafuta. Mimi sidhani kama Simba tarehe 11 anaweza kacheza.
Hii Sam naificha.
Ifiche, mimi nakwambia Simba tarehe 11 hawezi kucheza. Kwa sababu ina maana akicheza tarehe 11 bado siku 5 yeye za kucheza uwanjani. Sijawahi kuona kwenye ligi yetu Simba acheze mechi tarehe siku 5 mbele ana mechi. Tulishazoeshwa hivyo. Kwa hiyo lazima wadeke. Mimi naamini Simba hawezi kuondoka hapa na kwenda.
Na sio mechi tu, ni finali.
Alafu ni fainali. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Simba na wakati mgumu. Na pia vile vile ni lazima wachezaji wacheze, watacheza kwa tahadhari. Unaposema wachezaji wacheze kwa tahadhari, tayari mpinzani naye anakuja kwa ataki kuhakikisha at least apate suluhu. Akipata suluhu ina maana amekwenda kukuharibia mipango. Kwa sababu ligi yetu imezaa ligi ndani yake. Hii ligi ya NBC ina ligi ndani ya ligi. Kivipi? Kuna watu wanagombania ubingwa. Kuna watu wanagombania nafasi ya tatu. Kuna watu wanagombania kutokushuka. Kuna watu wanataka kubaki. Kwa hiyo ligi yetu imezaa ligi. Kwa hiyo ligi yetu sisi imekuwa ni shida kweli kweli. Kwa hiyo ukifanya masiara huwezi kupata kile ambacho wewe ulikuwa unakikusudia. Yote kwa yote mimi naamini Fadlu Davids anafahamu kitu gani ambacho Simba anakihitaji. Fadlu Davids anafahamu muda ambao Simba anao kwenda kucheza na wapinzani ambao tayari wameahidiwa pesa. Kwa hiyo wataingia kwa nguvu kubwa kwenda kutafuta kitu chochote kitu nje ya mishahara yao. Bonus tayari wamewekewa motivation. Ni kawaida kwa vilabu vya Simba na Yanga kukutana na wapinzani ambao tayari wamewekewa motivation kwenda kuwapa chachu ya kupata matokeo ili mradi kwenda kuharibu mipango ya mpinzani ambaye anahitaji nini. Kaka, ndo muda sasa wa dabi itachezwa. Endapo Simba atapoteza mechi, dabi itachezwa.
Sam, kuna kitu umezungumzia kudeka kwamba hii timu yetu inadeka. Huko kudeka gani?
Kwa sababu muangalie Stellenbosch kabla ya kucheza nusu fainali na Simba alikipiga. Simba alicheza.
Na kucheza.
Ndio nini sasa? Kabla ya kuja hapa, nani kwenda Amani, walicheza. Simba hajacheza, alikuwa anasubiri. Kwa hiyo haya tayari ni mazoea. Vilabu vyetu vya Simba na Yanga wameshazoeshwa. Ndani ya wiki mbili mtu anaweza kakaa akasubiri eti inachezwa dabi, inasubiriwa dabi. Ligi imesimama, tunasubiri dabi.
Tayari yani mambo tayari wameshazoeshwa. Kwa hiyo unavomlea mtoto ndio hivyo anavyokuwa. Sidhani hizi mechi ambazo blaza, mimi nakuhakikishia hizi mechi nne Simba ambazo amewekewa hizi nne tupo hapa kama zitachezwa.
Sam, lakini mbali na yote watu leo wamezungumza sana, nataka tu niambie kuhusu hili. Hizi motisha zinazowekwa kama walivyopewa Mashujaa hiyo milioni 100 kupata ushindi, kuna kitu zinapunguza kwenye soka letu au kuna kitu kinaongeza kwenye soka ukuaji?
Hebu rudia swali kidogo maana akili yangu imehama kwa ile situation unaiona kule ile situation ya. Hebu tuende kidogo swali.
Sawa sawa. Kwa hizi motivation ambazo zinawekwa katika vilabu hivi vya kati, hasa tunaona kwa Mashujaa katika mchezo wa Simba nao wameweka milioni 100 kama watapata ushindi, na pia wakipata draw kuna pesa yao pia. Hizi zinaua soka kiasi fulani soka letu ama zinaongeza ukuaji wa soka?
Hapana, mimi naamini kila mtu ana jinsi gani ya kufanya ili kuweza kuwapa motivation wachezaji wake na kuhakikisha klabu yake inabaki sehemu salama ili kuleta chachu ya ushindani. Haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Na ndio maana hata Simba anapokutana na Yanga huwa kuna mzigo unawekwa. Simba anapokutana na Yanga kuna mzigo unawekwa. Kwa hiyo ni maisha ambayo tayari tumeshajizoesha. Sio Mashujaa tu, hata hawa majanti wa nchi hii huwa wanawekewa mizigo kwa sababu ya kwenda kuleta chachu ya kupata matokeo, kuiweka timu salama katika mashindano yoyote ambayo wewe unaamini. Kwa hiyo mimi naamini sio Mashujaa. Tumeshawahi kuona Pamba, tumeshawahi kuona Dodoma Jiji wanawekewa pesa. Hata pia Simba na Yanga wakati wanakutana na Melody Yanga imewekwa pesa ili waweze kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi naamini haya ni maisha ambayo tayari kwenye mpira wetu wa miguu yapo na yataendelea kuwepo. Motivation ni kitu ambacho kinaleta chachu kwa wachezaji, kuamsha ari, morali ili kwenda kuwapa timu yao matokeo na kubaki sehemu salama.